Shirikisho la mpira duniani FIFA limeitaka klabu ya Yanga kuilipa klabu Benchim United ya Ghana kiasi cha dola za Kimarekani 8,000 sawa na shilingi milioni 216 ndani ya siku 45 tu kuanzia sasa, ikiwa ni pesa ya malipo yaliyosalia katika uhamisho wa Augustine Okrah kutokea Benchim United kwenda Yanga. Hata hivyo, taarifa ya FIFA ya Agasti 19 mwaka 2024 imebainisha kuwa wananchi wanapaswa kuwa wamekubali au kupinga mpaka ifikapo tarehe 3 Septemba mwaka 2024. Vinginevyo baada ya tarehe hiyo itachukuliwa kuwa wamekubali. Hii ni hatari sana kwa wanajangwani, hii ni hatari sana kwa wana Jangwani kwa sababu wamepatwa na pigo kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi Yanga ligi kuu ya NBC Premier League ndio imeshakwisha kuanza, lakini pia wapo kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo wana wakati mgumu. Pesa hizi ambazo wameambiwa zilipe ni pesa nyingi sana. Ukiangalia msimu huu wamefanya usajili wa wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, wachezaji wa kimataifa. Kwa hiyo pesa hiyo ni nyingi ambayo wanadaiwa, maana tunaona wameweza kuachana na Augustine Okrah. Kwa hiyo hiyo ndo pesa ambayo wanadaiwa. Ni pigo kubwa sana kwa wana Jangwani, ni pigo kubwa sana kwa wana Yanga. Unaona mpaka sasa hivi Yanga wameshakwisha kutinga katika hatua za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, na walicheza na timu ya Vital'O kutokea huko nchini Burundi wakashinda mabao 4-0, lakini mpaka sasa hivi bado wanazidi kuupiga mwingi, lakini ni kwamba kibarua kimeota nyasi kuhusiana na Augustine Okrah, pesa hiyo ambayo wameambiwa uweze kuilipa, na usipoilipa kuna hatari kubwa sana ambayo inaweza kuwapata. Hili ni tatizo kubwa sana kwa wanayanga, hii ni shida kubwa sana kwa wanayanga. Wamepatwa na pigo kubwa, pesa ambayo wanatakiwa wailipe ndani ya siku 45 ni pesa nyingi sana, na ukiangalia na siku ambazo wamepewa ni siku chache tu, ni siku chache sana kwa upande wa wanajangwani. Unadhani itakuwaje? Yanga inabidi wafanye nini kuhakikisha wanalisolve tatizo hili ambalo liko mbele yao? Ni tatizo kubwa, sio dogo, na kutokana na pesa ambayo wameambiwa ni nyingi, lakini pia siku ambazo wamepewa ni siku chache tu. Yanga ambao timu ambayo inafanya vizuri sasa hivi kwenye upande wa NBC Premier League, lakini pia hata kwenye mbio za kuwania ubingwa wa kombe la mabingwa barani Afrika, Yanga bado wanazidi kuupiga mwingi, bado wanafanya vizuri sana kwenye kushinda. Unadhani itakuwaje? Yanga inabidi wafanye nini ili wahakikishe wanalisolve tatizo hili? Tutumie maoni yako hapo, tutumie komenti yako hapo na sitaipitia. Nikukumbushe tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali, ili siku zote uendelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na habari zetu za kimichezo. Okay.